Ukiliacha shauri yako, ili litimie neno lililonenwa na nabii nani? Isaya. Isaya alikuwa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Agano la Kale nilikuambia hata juzi ni kimvuli cha Agano Jipya. Agano Jipya limekuwa bora kwa sababu zamani walikuwa wanapeleka mbuzi. Wengine tukisema tumeongopa huko lazima ulete dume la ng'ombe hapa lichinjwe, lakini leo iko damu ya Pasaka, iko damu ya msalaba. Acha ituponye kwa jina la Yesu. Hatuna haja ya kuleta mbuzi, tunayo damu ya Yesu. Haijalishi kwenu walitoa sadaka, iko sadaka ya damu ya Yesu ikukomboe leo, ikuweke huru kwa jina la Yesu. Ninahubiri injili ya kweli. Mungu ameniambia nikwambie ukweli. Watu wengi wanahangaika na dini, watu wengi wanahangaika kwa waganga. Yupo mfalme Yesu. Amini hilo neno ili likatimie. Sasa linatimia kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya! Sijasikia vigelegele huko, watasema ni mkutano, shauri yako. Sisi tunahubiri habari za Kristo aliye hai, hatuhubiri habari za uongo. Nina ushuhuda wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nina ushuhuda wa kweli. Mtu mwingine pale Mabibo akanipigia simu, mimi simfahamu, ananiambia baba, yani hapa nilipo mimi ndio natunza familia, lakini nashangaa nimeingia hospitalini, daktari anakuambia ili langu limeharibika, kwa hiyo miguu imevimba, siwezi kabisa. Hapa nilipo nipo kwenye bajaji ninaelekea Sinza ili nikajiridhishe, maana huku sielewi. Nikamwambia unamwamini Yesu? Ndio. Nikamwambia simamisha bajaji hapo hapo, tuko kwenye simu. Akasimamisha bajaji. Nikamwambia ninaenda kuomba kwa jina la Yesu. Mungu wangu hajawahi kufeli. Haleluya. Ndugu yake tunaye hapa, alafu yeye yupo kule. Nikamwongoza sana toba kule kule, akasema bado sijaamini, mimi naenda kupima. Nikamwambia ukienda kupima hautakuta huo ugonjwa kwa jina la Yesu. Nikaomba naye, nilipoomba naye amefika pale kapima vipimo, wakaambia vipimo hatukupi leo, uje kesho. Anaenda kesho, ini limepona kwa jina la Yesu. Na wewe leo utapona kwa jina la Yesu. Amini neno la Bwana. Hiyo ni ahadi tu ambazo zipo kwa wanadamu, na wengi bado hawajajua. Leo wanahangaika huku na kule kwa sababu hawajajua. Labda nafikiri uponyaji uko kwenye mafuta, kwenye maji. Hapana, neno la Bwana linatosha. Sehemu nyingine Biblia inasema Mungu aliwaamuru wazee wa kanisa, mjiangalie wazee wa kanisa, mnao upako wa kuweka mikono juu ya watu na kuwapaka mafuta. Sio mafuta tunayokula, ni nguvu ya Mungu. Haleluya! Anointing ni mafuta ya Roho Mtakatifu. Anasema mtaweka mikono juu ya watu nao watapata afya. Amewaahidi wazee wa kanisa. Haleluya. Angalia kitabu cha Kutoka. Hatuna muda hapo, nataka tuombe leo tushughulike na magonjwa. Kitabu cha Kutoka 15. Akawaambia
Akawaambia kwamba utaisikia kwa bidii sauti ya Bwana
utaisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako
Mungu wako na kuyafanya aliyoyaelekeza,
na kuyafanya aliyoyaelekeza,
na kutega masikio usikie maagizo
na kutega masikio usikie maagizo
na kuzishika amri zake.
Na kuzishika amri zake.
Mimi sitatia juu yako maradhi
Sikia jamani, mimi sitatia maradhi juu yako
niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Mwambie Mungu yuko hapa kuponye wewe. Mwambie Mungu yuko hapa kuponye. Amesema hatatia maradhi aliyotia wa Misri. Wewe ni uzao mtakatifu, wewe ni mrithi pamoja na Kristo. Acha ukapokea uponyaji ukawa ushuhuda. Haleluya, haleluya, haleluya. Angalia kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 14. Yakobo sura ya 5 mstari wa 14 na wa 15. Alafu mwingine atanisomea kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 6 na wa 8. Mimi sina muda, natamani tuombe. Amen. Amen. Mimi sio mwalimu. Haleluya. Mimi napenya ili kwamba upone. Yakobo sura ya 5 mstari wa 14 na wa 15 anasema ndio.
Nasema na kule kuomba kwa imani kutamwokoa.
Na kule kuomba Sikia, na kule kuomba kwa imani
Kutamwokoa mgonjwa yule.
kutamwokoa Mgonjwa yule. Leo tutaomba ili wewe uokolewe kwa jina la Yesu. Ehe.
Na Bwana atamuinua.
Na Bwana atamuinua. Leo utainuka kwa jina la Yesu.
Hata ikiwa amefanya dhambi,
Hata kama akiwa amefanya dhambi, tutaomba toba, Atasamehewa.
atasamehewa.
Leo atasamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie leo ninasamehewa kwa jina la Yesu. Mwambie leo ninafunguliwa kwa jina la Yesu. Mwambie leo ninasamehewa. Kuna watu wengine dhambi zinaimba ndani. Shetani anasema wewe hautoaji zaka, hapa ninakukamata. Mwambie ninaanza sasa. Wewe hauendi hivi, mwambie ninaanza sasa, ili shetani asikukamate. Haleluya, haleluya. Pengine uachie hata shukrani, mwambie naanza leo ili magonjwa yaondoke. Inawezekana ndio kizuizi chako. Ndio maana kule amesema ukishika nini? Maagizo na sheria na sauti. Sheria ni kanuni ambayo iko ndani ya Biblia. Wengi leo wanateseka na magonjwa. Dada yangu mwingine nikamwambia, wewe ni dada yangu kabisa, tena wa nyumbani kule Mbeya, lakini shangazo lako napokea mshahara mkubwa, ila huko mwaminifu kwa nani? Kwa Mungu. Akaniambia, kaka, unachosema ni kweli kabisa, ngoja nianze. Magonjwa yameondoka. Mwambie mwenzie magonjwa yameondoka.